Naam, kwa kiduchu tu niruhusu mpendwa msikilizaji tupate kuingia katika sehemu ya Vijimambo. Najua subiri pale Vijimambo sana. Na hii leo basi kuna tabia moja ambayo ni chwara ambayo ningependa tuweze kuangazia kwa pamoja. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, na kwa kiduchu tu kuna jambo moja ambayo ni tabia moja ya kushangaza sana. Inashangaza sana wakati ambapo kitu chochote kikisemwa kuhusu mtu fulani ambacho ni kitu very positive, waseme unajua Omariba anakuwa ameokoka, Omariba anampenda Mungu, Omariba amefaulu, amejenga nyumba vizuri, Omariba ameoa vizuri, Omariba amepata promotion. Unapata story kama hizo mara nyingi, unapata kwamba watu tunanyamazia, lakini wacha kaskando katokee kidogo, anything that is negative. Na ujue saa hizo watu wanaposema ati Omariba amefaulu, anasema ni kweli kweli Omariba kabisa anaweza kuwa amefaulu kweli. Ati Omariba amenunua ile masini kubwa, ile gari kubwa kama ya president. Omariba anaweza nunua, ai hapana. Juu ni kitu positive. Lakini wacha neno lisemwe negative. Isemekane kwamba unajua Omariba ameua mtu. He? Watu wanasema kabisa. Na nilikuwa nafikiria tu huyu mtu anakai mwaminifu. Yani we believe so fast. We believe instantly kitu ambacho ni very negative, lakini kitu ambacho ni very positive we ask questions about it. Wanadamu, yani kitu ambacho ukisikia serikali imefanya kitu kizuri tunauliza ai serikali ai. Lakini wakati ambapo tunasema serikali imefanya kitu kibaya, hutaki hata kuchunguza kwamba ndio wamefanya ama hawajafanya, hata huna maswali. Unasema ni kweli hii serikali siku hizi ai wameharibika. So I don't know how wanadamu vitu ambavyo ni negative tunaviamini tu immediately, lakini vitu ambavyo ni positive tunauliza maswali. Mbona tu tusifike mahali tuwe watu wafanye uchunguzi kama lazima tufanye uchunguzi? Lakini basi mara nyingi tuamini vitu za kinyume, kwani tunatakia watu mambo mabaya? Ni tabia yetu. Hai. Okay, haya. Kwenye Vijimambo nasema hiyo ni tabia mbaya. Wakati unasikia jambo mbaya kuhusu Mandala unaliamini immediately, lakini ukisikia jambo nzuri kumhusu una question, unauliza maswali, hai Mandala anaweza akafanya hivi. Really? Tabia chwara. Kama ni mmoja wao, achana nayo. Kwenye Vijimambo asubuhi ya leo tusema tabia chwara, achana nayo. VMM ukipenda Victor Mandala. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.